Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ikiwa ni siku ya tarehe 17 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2021, mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa vya habari hivi ambavyo vimejitokeza siku hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee moja kwa moja magazeti yetu yaliyojiri nchini kwetu Tanzania. Kule Uganda unataka kujua nini kinachoendelea? Rais Museveni kama unavyojua ndio anaongoza. Basi nini kinachoendelea mpenzi mtazamaji? Endelea kukaa na mimi hapa niweze kukuletea habari moja kwa moja, na kama kawaida leo Jumapili tunaanza na gazeti hili hapa la Sport Leo. Sport Leo wenyewe wanakuambia kwamba Ntibanzokiza ahidi raha zaidi huko Yanga. Pia nakwambia Chikwende Fiston kazi imeanza mapema kabisa. Wanasema Simba sasa waje kivingine, Stars wapo kamili kwa vita CHAN. Anasema Liverpool pamoja na Manchester United England kusimama leo hii hapa. Mgana anapodai ndiye baba wa Rashford. Ukurasa wa nyuma hapa wanasema Big Sam aipa West Brom ushindi wa kwanza ugenini. Kiduchu Henderson angekuwa mali ya Manchester United. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwananchi wao wanatuambia kwamba ijue nguvu ya mtazamo kwenye maisha yako, unacho ndicho huwa. Anakuambia siri ya ushindi ni Dr. Msonde asema mabadiliko utungaji wa mitihani yamechochea. Pia anakuambia wadau wabainisha mazingira ya shule, anakuambia kuchangia katika siri ya ushindi hiyo. Anakuambia hoteli mbili za nyota 5 za teketea huko Zanzibar. TAKUKURU ya daka kampuni za ATM kama 400 hivi za wakopaji. Tamu chungu ya kupiga debe kwa miaka 23 Dar es Salaam. Anakuambia simulizi ya mmiliki wa boti aliyejiua kwa kujirusha. Katika ukurasa wa nyuma hapo anasema hapa wabunge wawili wajitosa kuwania wenyekiti wa klabu ya Simba. Nyota 78 wasaini dirisha dogo huko VPL. Gazeti la Nipashe wao wanasema mmiliki kampuni mikopo umiza aingia mtatani, adaiwa kushikilia hadi kadi 400 za benki. Pia anakuambia viongozi vikosi KMKM zimamoto JKU wasimamishwa kazi, moto ulivyoteketeza hoteli mbili za kitalii huko Zanzibar. Ukurasa nyuma anasema Kaseja hesabu za Zambia hizi hapo. Simba Yanga za subiri muda, kila upande wakamilisha hesabu za usajili kwa kunasa majembe yenye viwango. Gazeti la Habari Leo hili hapo nakwambia Dodoma yahadharisha ununuzi viwanja kupitia madalali. Wadau wachambua siri ya ufaulu kupaa. Anakwambia wanafunzi 13 mipango washikiliwa udanganyifu katika mitihani. Mabalozi Ulaya waeleza matarajio makubwa huko Zanzibar. Gazeti hili hapa wanakwambia katika ukurasa nyuma, Baba Diamond atoa msimamo, anakwambia tume ya ushindani ya Mbana Mo Ndari ya Gije tupo salama, wachezaji Yanga wajazwa manoti. Anakwambia Manungu mkamia kuchuana Simba huko. Ili hapa Jamvi la Habari tena wanakwambia Yoweri Museveni ashinda urais kwa muhula wa 6 sasa. Kazi inaendelea na JPM, serikali yakamilisha miradi 11 kuinua kilimo huko Morogoro, ni ile ya kuongeza tija na uzalishaji wa zao la mpunga. Pia nakwambia hapa imehusisha ujenzi wa maghala matano, skimu za umwagiliaji 5 za barabara ya kilimo. Katibu mkuu Kusaya aikagua na kuridhishwa na utekelezaji wake, asema itakabidhiwa kwa wananchi mwishoni mwa Januari. Pia nakwambia kiwanda cha simu kujengwa Mwanza. Dr. Ngulile asema serikali inakamilisha mchakato ujenzi kuanza. Majaliwa Sekomu kamisheni hahitaji. Anakwambia hapa mahitaji ya TCU. Ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari hili hapa wanakwambia Halima Aden hatua, anakwambia niliyoichukua imenifanya kuwa huru zaidi. Pia anakwambia uchaguzi, mwenyekiti Simba Sport Club anakwambia Mkamia Manungu wa Penya, anakwambia uchaguzi wakili tika wajitoa. Kafu yalegeza masharti ya corona. Liverpool Man U patachimbika leo hii hapa. Gazeti hili hapa la Mzalendo anakwambia Museveni amfundisha siasa Bobi Wine. Pia anakwambia fursa, anakwambia nje Chato miji mipya. Wanakwambia hapa kuelekea kuapishwa Biden, wasomi wachambua Trump alivyoivuruga Marekani. Ukurasa wa nyuma wanasema Klopp aipigia saluti United, anakwambia Chikwende azua jambo huko Simba, idadi ya mabao aliyofunga Chikwende katika ligi ya mabingwa. Pia anakwambia siri ya baba Diamond ya mpolaji Dayna Nyange. Haya, sawa. Ili Sunday News wenye kwambia let's rise above politics. Mpenzi mtazamaji, Zanzibar Peace Conference hiyo katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Sunday News. Magazeti ndo haya ambayo nimekuandalia siku hii hapa mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya Jumapili, tarehe ni 17 mwezi huu wa kwanza mwaka ni 2021. Mpenzi mtazamaji, basi katika habari hii hapa ya gazeti hili la Mzalendo kama unavyoliona hili wanakuambia Museveni amfundisha siasa Bobi Wine. Basi muda si muda nakuletea hapa habari za ulimwengu, uweze kujua nini kwa zaidi, kwa undani kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea huko nchini Uganda. Asante sana.